Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Gani mpenzi mtazamaji wa PMTV2, na tumai uko salama kabisa, lakini pia tuendelee kuwapa pole ndugu zetu wa Kenya kwa kufiwa na aliyewahi kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Bwana Raila Odinga, kama ambavyo umeweza kutazama siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo watu walivyojitokeza kumpokea Raila Odinga kutokea nchini India ambapo alikuwa kwa matibabu, na watu wengi maarufu wameonyeshwa kuguswa na msiba huo, husani wa wasanii pia kutokea hapa nyumbani Tanzania, akiwemo msanii Diamond Platnumz ambaye kupitia Insta story yake alishare picha akiwa na aliyekuwa waziri mkuu huyo wa nchini Kenya Bwana Raila Odinga, na akaandika ujumbe wake kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Diamond Platnumz yeye aliandika kuwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi, amen. Lakini pia si Diamond Platnumz, lakini pia hata msanii Harmonize yeye naye alishare ujumbe ambao ulipostiwa na Rais Samia, yeye akauposti kupitia kwenye Insta story yake na akaandika ujumbe huu ambao nimekuwekea hapa. Harmonize ameandika hivi: My Kenya people, poleni sana kwa kumpoteza baba, niko pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu na tunaomboleza kwa pamoja hizi siku 7 zilizotangazwa na Rais William Ruto. Hivyo ndivyo ambavyo msanii Harmonize aliweza kuandika kupitia Insta story yake. Na Harmonize pia msanii Juma Jux kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye alishare video ambayo alikutana na Raila Odinga, nadhani ilikuwa kwenye harusi ya mtoto wa William Ruto ambayo ilifanyika huko nchini Kenya. Sasa Juma Jux ameandika hivi: Heartbroken to hear of the passing of RT Honorable Raila Odinga, a true African hero and symbol of leadership, courage and unity. I had the honor of meeting him and his beautiful family just few weeks ago in Nairobi, and I witnessed humility wrapped in greatness. My heartfelt condolences to go to Honorable William Ruto, the President of Kenya, to Raila Odinga's wife, children and family, and to the lovely people of Kenya. May his soul rest in eternal peace. Africa has indeed lost one of its finest. Hivyo ndivyo ambavyo msanii Juma Jux aliweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni wasanii wengi sana kutokea nyumbani Tanzania ambao wameumizwa na kifo cha shujaa, kiongozi aliyependwa na watu wote nchini Kenya. Lakini pia hata na wasanii kutoka nchini Kenya na wameonyeshwa kuguswa na kifo cha kiongozi huyo shujaa, wengine wamuita baba, lakini pia mtu ambaye alipendwa na watu wote kutoka nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tuandikie hapo chini kwenye comment, wewe ulikuwa unamfahamu vipi hayati Raila Odinga? Mbali na hao pia msanii Alikiba naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kuguswa na kifo cha Raila Odinga. Alikiba ameandika hivi: I am deeply saddened to learn of the demise of RT Honorable Raila Amolo Odinga, former Prime Minister of Kenya. On behalf of myself and those who hold you high regard, I extend my deepest and most heartfelt condolences to you and your family during this time of sorrow. We are profoundly, profoundly saddened and to learn and of your loss, and we stand with you in grief. May you find strength in the love of those around you and comfort in legacy of memories of your loved one. In moments like this, words can do little to ease the pain, but please know that you are in thoughts of and prayers. Your reliance and unwilling spirit have long inspired many across of the nation, and we trust that the same strength will guide you through this difficult period. May peace be upon you and your entire family. With the deepest empathy. Hivyo ndivyo ambavyo msanii Alikiba ameweza kuandika kuhusiana na kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu wa nchini Kenya Bwana Raila Odinga. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako wewe ambaye unatazama video hii, lakini pia niambie wewe nawe umeguswa kwa kiasi gani, lakini pia ulikuwa unamfahamu vipi hayati Raila Odinga. Mimi ni Nicky Tozi, nikushukuru mpaka baadaye. Bye bye.